Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya chawa wa mzee mzima Alikiba, hapa namzungumzia mzee mzima Mwijaku bwana, kujikuta kuingia matatizoni. Hii ni baada ya ushindi wa klabu ya Young African dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sports Club wa goli moja. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana kulikuwa na game kati ya Simba na Yanga ambao hawa bwana ni watani wa jadi, na game hiyo bwana ilikuwa ni nusu fainali ya ngao ya jamii, na kama ilivyokuwa kawaida kila msimu unapoanza wa soka bwana huwa wanafungua kati ya Simba na Yanga, kwa maana kwamba huwa wanaingia kwenye nusu fainali. Sasa kabla ya hii game bwana kuchezwa, maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida ya hawa wawili bwana ni watani wa jadi, kama nilivyokuambia hapo bwana, mashabiki zao huwa wanajinadi sana kabla ya mechi kuanza, na tuliona mzee mzima Mwijaku ambaye ni chawa mzee mzima Alikiba bwana alizungumza mengi sana baada ya kufika mbali kuzungumzia Simba, kusema kwamba kwa hii Simba ambayo ameiona bwana inastahili kupata pongezi, kwa maana kwamba wachezaji wa Simba watashinda juu ya hii mechi dhidi ya watani wao wa jadi, kwa maana kwamba Simba kwa hichi kikosi kilichokuwa nacho bwana kilikuwa ni kikosi kikubwa sana. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Mwijaku na kufika mbali zaidi kusema kwamba endapo kama itatokea Young African wataifunga Simba kwa ushindi wowote ule, basi Mwijaku aliweka wazi kusema kwamba anamuweka Leani mke wake kipenzi, kwa maana kwamba mashabiki wa Yanga endapo kama watapata ushindi klabu yao ya Yanga, basi waje nyumbani kwa Mwijaku wamchukue mke wake wampeleke kwa Ally Kamwe, kwa maana kwamba Ally Kamwe atakuwa mume wa mke wake endapo kama Yanga watapata ushindi. Ni kitu ambacho alikizungumza mzee mzima Mwijaku kabla ya game. Sasa baada ya game kuisha bwana, ilionekana kwamba Yanga walipata matokeo ya goli moja ambalo alifunga mchezaji wao, hapa namzungumzia Max Mpia Nzengeli, na ilionekana kwamba goli hilo lilidumu bwana mpaka dakika 90. Sasa baada ya game kuisha, sasa mashabiki bana wa Young African walimfuata mzee mzima Mwijaku bwana kumuomba mwanamke wa mzee mzima Mwijaku, kwa maana kwamba Mwijaku sasa ni wakati wa kumtoa mke wake ili huyo mwanamke apelekwe kwa mzee mzima Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga. Sasa baada ya vuta ni kuvute bwana, inaonekana kwamba Mwijaku kama vile alileta ubishi, wakampiga kamba na kutengeneza mazingira ya kumchukua mke wake ili wampeleke kwa Ally Kamwe, licha kuwa mzee mzima Mwijaku alizungumza mambo mengi sana kama unavyoona hapo kwenye picha zikimuonesha bwana mkubwa Mwijaku akifungiwa kamba na mke wake kuchukuliwa kupelekwa kwa Ally Kamwe bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kuzungumza mengi kusema kwamba watu wasio kuzungumza kwa sababu haya masuala ya dabi bwana ya Simba na Yanga huwa hazitabiriki. Kwa hiyo kuweka watu wa muhimu kama wake zao ni swala kama la udhalilishaji. Kwa hiyo Mwijaku inaonekana kwamba kama vile amefanya udhalilishaji kwa mke wake. Sasa masuala ya soka anaingiaje na mke wake? Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hata mwanamke mwenyewe naye amependa, kwa sababu unaona mume wako anatangaza kwa mitandao ya kijamii, kwa nini usikemee hilo swala kusema kwamba masuala ya soka na yeye wasimuhusishe ili aendelee kufanya maisha yake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikifanya mume wake, huenda kwa labda yeye mwenyewe mke wake Mwijaku bwana amependezwa nacho, ndio maana alikaa kimya. Kwa hiyo ni stahiki kwa hawa mashabiki bwana kumchukua mwanamke kumpeleka kwa Ally Kamwe. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kama vile cha udhalilishaji ambacho amekifanya mzee mzima Mwijaku juu hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ushindi wa klabu ya Yanga bwana umemponza mzee mzima Mwijaku, mke wake amechukuliwa kupelekwa kwa mzee mzima Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Young African. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kwa mke wake Mwijaku mpaka hivi sasa hajazungumza chochote juu hiki ambacho kinaendelea, lakini Ally Kamwe alizungumza kusema kwamba hivi sasa bwana mke wake naye sasa ameongeza mwanamke wa pili, kwa maana kwamba dhahiri shahidi amempokea kwa mikono miwili mwanamke wa Mwijaku. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, japokuwa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club bwana wamelizungumzia hili kwa kumwambia Mwijaku kusema kwamba hii klabu ya Simba bado changa, kwa maana kwamba hawa wachezaji ambao wameletwa ni wapya, kwa hiyo isiwe rahisi tu mtu kuzungumza tu kusema kwamba wanaweza kashinda kutokana na klabu bado inajitengeneza kutokana na kutopata matokeo mazuri kwa muda mrefu. Kwa hivyo sasa bwana klabu ipo kwenye process za kujitengeneza, kwa hiyo shabiki yoyote wa Simba Sports Club asije akaiwekea dhamana Simba.
Endapo kama itakapokutana na Young African kutokana na klabu ya Simba bwana hivi sasa bado haijakaa stable kutokana na matokeo mabovu ambayo amekuwa akiyapata msimu ulioisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na baadhi ya mashabiki kumpa pole mzee mzima Mwijaku kwa hiki ambacho kimetokea. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hizi ni trending tu, kwa maana kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kumwachia mke wake kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo Mwijaku alizungumza kama masiara, na hata hawa mashabiki ambao wamemfuata Mwijaku, huenda Mwijaku aliwatengeneza ili aweze ku make attention kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa bwana kwa mitandao ya kijamii bwana hawa wasanii na watu maarufu bwana wamekuwa wakizua vitu tu ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata hiki ambacho alikifanya Mwijaku ni kujitengenezea tu mazingira ya kutrend ili aweze kujipatia endorsement na umaarufu kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho amekifanya Mwijaku? Nadhani kwamba swala la soka na kuhusisha na masuala ya mahusiano especially mtu muhimu kama mwanamke, unahisi kwamba hichi kitu ambacho amekifanya Mwijaku ni kitu kizuri au kinastahili kupewa adhabu kwa hiki ambacho amekifanya, au anastahili kukemewa juu hiki ambacho amekifanya mzee mzima Mwijaku juu hiki ambacho amekifanya, au hauamini hiki ambacho amekifanya Mwijaku ila tu ameamua kufanya hivi ili aweze kutrend na kumake mijadala mingi sana kwa jamii ili aweze kujiongezea umaarufu ambao alikuwa nao? Drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy, lakini pia kama wewe ni mshabiki wa Yanga nadhani mpaka hivi sasa bana una furaha juu ya ushindi ambao wameupata klabu yako ya Yanga, lakini kwa mashabiki wa Simba poleni sana na msife moyo juu hiki ambacho kimetokea kwenye klabu yenu. Fahamu ya kwamba klabu bado mpya na inaendelea kujijenga, kwa maana kwamba mkae mkisubiri matokeo mazuri hapo baadaye. Kwa hiyo msife moyo kwenye klabu yenu. Sisi kama Biomedia hatuna la ziada juu hiki ambacho tumekusogezea. I hope umeenjoy. Vile vile mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa teknikali ambako tuna trend hapa Biomedia, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Biomedia kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more update.